Baada ya taarifa kusambaa kuhusu kiungo mshambuliaji wa Simba Kibu Denis amekimbilia Norway, uongozi wa klabu hiyo umesema kwamba utamchukulia hatua za kinidhamu ikidai kwamba ni mtoro. Kauli ya Simba inakuja baada ya kuibuka kwa taarifa za Kibu ametimkia Norway kimya kimya bila kutoa taarifa kwa klabu yake. Simba imezinasa nyaraka mbalimbali za Kibu Denis zikionyesha kiungo huyo ametimka nchini na sasa inafanya mawasiliano na uongozi wa mchezaji huyo. Sakata hilo limeibuka baada ya kiungo huyo kuzusha sintofahamu ya kutorejea kazini tangu asaini mkataba mpya wa miaka 2 kisha kutimkia Marekani kwa mapumziko ya mwisho wa msimu huu. Hata aliporejea nchini akitokea Marekani, Kibu hakujiunga na timu hiyo licha ya uongozi wa Simba kupitia meneja wa habari Ahmed Ally kuthibitisha klabu yao imechukua hatua nyingi za kumsaka ili akajiunge na wenzake kwenye kambi yao iliyoko jijini Ismailia huko Misri. Simba kwa sasa iko Ismailia ilikoweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, huku mchezaji huyo hadi sasa bado hajaripoti na taarifa zinadai kwamba ametimkia Norway. Taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu hiyo Julai 23 imeeleza kwamba sababu za mchezaji huyo kutojiunga na kambi ya timu hiyo hadi sasa, klabu ya Simba ina utaarifu umma kwamba mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025 na kusema kwamba tunapenda kuutaarifu umma kwamba Simba tulivyomuongezea mkataba Kibu wa miaka 2 zaidi utakaoisha Juni ya mwaka 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba, ilieleza taarifa hiyo na kuongeza kwamba hata hivyo mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadhaa wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini hapo na kutokana na utovu huu wa nidhamu, club itamchukulia hatua na stahiki za kibinadamu na umma utapewa taarifa. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo. Hii ni taarifa ambayo imetoka kwenye club ya Simba. Una lolote kuhusiana na hili, drop ya comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidigwai.